Leo ni time nyingine nikiwa na Blaza ambaye yupo katika kundi la Konde Gang Worldwide, yaani ni mmoja kati ya viongozi katika Konde Gang. Bro, inakuwaje?
Fresh, nakwaje bro?
Poa poa, Mchopa.
Yes.
Mchopa, tunakuona sasa hivi ni mtu ambaye unakuwa busy sana katika route ambazo anazifanyaga Harmonize, na hii sio mara ya kwanza, tumekuona mara nyingi sana Harmonize atakapokuwepo, Mchopa nawe upo. Unaweza kueleza mashabiki na wafuatiliaji ambao wanaipenda Konde Boy, Konde Gang, unaweza kueleza wewe una nafasi gani kwa Harmonize?
Well, mi ni personal assistant lakini pia ni assistant manager. Yes.
Labda unaweza ukaeleza kwa ufupi kidogo historia mpaka ukakutana na Harmonize kufanya naye kazi, maana Harmonize ni mwanamuziki mkubwa sana, kumuingia inakuwa ni ngumu sana. Wewe uliwezaje kufanya kazi na Harmonize?
Oh, mi nafikiri chemistry tu, tulitengeneza chemistry, tulikuwa tunakutana mara kadhaa, then tukatengeneza urafiki. Baada ya hapo tukaanza kufanya kazi kawaida tu, wakati hatuna ofisi mpaka tukaamua kufungua ofisi. Yes, ndo mpaka leo tuko pamoja.
Nakumbuka mara ya kwanza mimi naanza kukuona nilizani labda utakuwa unaingia labda kwenye DJs, yaani nilizani wewe ni DJ au ni moja kati ya dancer wa Harmonize, lakini nimekuja kuona uko na kitu cha tofauti kabisa, umekuja kujukua kwenye uongozi. Labda kitu gani ambacho Harmonize alikifanya mpaka wewe ukaweza kuingia katika uongozi, ama wewe mwenyewe ndo ulipenda kuwa katika uongozi tofauti na vitu vingine au talent zingine?
No, ujue bro, mimi naijua entertainment, naijua entertainment vizuri, naijua entertainment nje ndani. So hicho ndio kitu ambacho kimemfanya Harmonize anifanye niwe kiongozi wake. Kwa hiyo kutokana na ushiriki wangu kwenye baadhi ya vitu, tukiwa tunajadili, tukiwa tunatengeneza vitu kadhaa. So ni mtu ambaye nimekuwa na ideas nyingi tofauti tofauti, nimekuwa na mchango tofauti tofauti. So hicho ndio kitu pekee ambacho kimemfanya Harmonize anifanye niwe kiongozi kwenye Konde Gang na Konde Music Worldwide.
Na leo ni siku ambayo Harmonize amekuwa ambassador wa Sayona Twist. Unaweza ukaizungumziaje hii?
Well, ni kitu kikubwa, sio amekuwa tu balozi wa Sayona Twist, bali amekuwa ni the most expensive brand ambassador Tanzania, Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na sisi hatujaangalia pesa tu kwenye Sayona Twist, lakini kitu kikubwa ni kwamba ile ni brand ambayo inatengenezwa Tanzania, kiwanda kiko Tanzania, lakini hata wamiliki pia ni wa Tanzania. Kwa hiyo tumeamua kuungana na wenzetu wa Sayona kuhakikisha kwamba tuna push, na kama unavyojua kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais hapa kazi tu na uzalendo pia. Mheshimiwa Rais Magufuli amekuwa akisema mara kadhaa kuhusiana na swala la uzalendo. So sisi tumeamua kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba tunakuwa wazalendo kwa kupush au kwa kushiriki kukitangaza kitu cha kwetu chenyewe cha Tanzania, kwa sababu kila unachokiona kwenye kinywaji cha Sayona Twist ujue kinatengenezwa Tanzania, kila kitu. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho sisi kimetushawishi kuhakikisha kwamba tunaungana na Sayona kuhakikisha kwamba product ya Sayona Twist inafika kwa walengwa wa Tanzania.
Labda hii kuwa ambassador wa Sayona kwa Harmonize na Konde Gang crew nzima hii, labda inaweza ikaleta impact katika muziki wa Harmonize na Konde Gang, labda kuwa na nguvu zaidi.
Sio impact tu kwenye mziki wa Harmonize au Konde Gang kuwa na nguvu zaidi, no, ni kuleta impact katika jamii. Unajua issue ni kwamba Watanzania wanataka local product za kwao wenyewe. Kwa hiyo impact kubwa ni kuhakikisha kwamba itawafikia Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo hatuangalii tu eti Harmonize ata benefit vipi, lakini tunaangalia jamii. Jamii unajua ndo ambayo sisi inatusupport. Kwa hiyo iki benefit jamii ni sawa sawa pia sisi tumebenefit. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba jamii inanufaika na Sayona Twist.
Na tumeona kwa trip nyingi sasa hivi mnafanya za Nigeria, tumeona mmeenda Nigeria, mmekaa zaidi kama siku kama 7-8 hivi Nigeria, wewe pamoja na Harmonize. Kitu gani ambacho kinamivutia sana mnakuwa na trip za Nigeria?
Ujue Nigeria ni kama kitovu cha muziki wetu wa Afrika. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kuna vitu vingi vingi, kuna production nzuri za audio and videos pia, lakini hata ukijaribu kuangalia wasanii wengine ambao wanafanya vizuri Afrika wanatokea Nigeria. Kwa hiyo ni kutengeneza tu tunasema kwamba ni kutengeneza tu chemistry na wasanii wa Nigeria kufanya project tofauti tofauti, na kama unavyoona sasa hivi tuko katika maandalizi ya kuachia project yetu album ya Afro East. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao wameshiriki ni wasanii kutoka Nigeria. Kwa hiyo kuna baadhi ya project ambazo tulikuwa tunakamilisha kule.
Na kuna tetesi ambazo zinasemekana kuwa hata kwenye project ya Harmonize kuwa kuna ngoma ambayo ameimba na Alikiba.
Subiri tuone, siku sio nyingi kwa sababu ni mwezi wa pili tu hapo albamu inatoka. Kwa hiyo nafikiri hiyo itakuwa ni surprise kwenye album, huwezi jua kwa sababu chochote kinaweza kutokea. Harmonize ni msanii mzuri, Alikiba ni msanii mzuri, kwa hiyo wakifanya ngoma hakuna shida yote.
Wewe kama kiongozi wa Harmonize, unaonaje mtu ambaye anatokea from where afu anakuwa anamdisi vibaya Harmonize? Wewe kwa upande wako kama kiongozi, wewe mtu kama unaweza ukamchukulia vipi au wewe mwenyewe unaichukuliaje vitu kama hivi?
Bro, ukishakuwa ni star, ni msanii pia kioo cha jamii, sio kama kila mtu atakuongelea in positive way, kuna watu atakuongelea in negative way. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinamfanya msanii kupata changamoto, na unajua bila haters sometimes huwezi kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo haters wanatakiwa wawepo ili tuzidi kupata changamoto mpya na kufanya vizuri katika muziki.
Na Sayona Twist leo wametangaza show za mikoani, lakini tumeona waandishi wa habari wako wakisisitizia Kigoma. Vipi wewe unahisi ni kwa nini waandishi walikuwa wakisisitizia Kigoma?
No, sio kama eti waandishi wamesisitizia Kigoma pia. Sisi tunaenda kila mkoa kwa sababu ile ni tour ambayo inafanyika Tanzania. Na kama tulivyozungumza ni kwamba hii ni awamu ya kwanza ya hii tour ya Sayona. Kuna awamu nyingine pia itakuja. Hiyo ni mikoa ya awali tu ambayo kwa awali tutatembea, lakini tutaizunguka Tanzania yote. Kwa hiyo miongoni mwa sehemu ambayo tutaenda pia ni Kigoma kwa sababu ni Tanzania pia bro. Yes.
Tunamuona Harmonize kwenye majukwaa yake ambao anakuwa ana perform, anafanya vitu ambavyo vinakuwa vinashangaza kidogo. Tumeona show fulani ambayo ilifanyika Tanganyika Packers, aliingia na gari stejini. Tumeona show ya Tandahimba, aliingia stejini, kwanza alienda na helicopter mpaka Tandahimba, lakini kwenye stage akaingizwa na winchi. Nani ambaye anafanya katika kuziandaa hizi show kwa Harmonize utakuwa hapo ufanye kitu hichi? Unaweza ukatuambia mtu gani ambaye anakuwa anaandaa hizi vitu?
Afanye show za kushangaza peke yake, lakini anafanya show za kustua pia. Konde Music Worldwide iko na watu wengi sana. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja tunakaa, tuna brainstorm kuhakikisha kwamba tunapata vitu tofauti tofauti vya kufanya. Kwa hiyo ni idea ya staff wa Konde Music Worldwide. Yeah.
We mtu kama Dudu Baya, vitu anavyoviongea vya kuongea kumdisi Harmonize Blaza, ambaye watu walikuwa wakimheshimu sana, kumrespect zamani sana kwa mziki ambao alikuwa akiufanya. Kwa sasa hivi na hivi vitu ambavyo anaviongea sasa hivi, unaweza ukamchukuliaje kwa kama kiongozi wa Konde Gang?
No. Dudu Baya ni brother na tunamrespect sana. Kwa hiyo yeye anachojaribu kuongea sio kitu kibaya, anaongea feelings zake yeye ambazo anajisikia kuongea. As long as mi naona ni kitu cha kawaida tu, ni kitu poa. Dudu Baya bro, na tunamheshimu sana. Kwa hiyo hamna tatizo lolote na hatuoni kitu chochote kibaya. Bro, ukishakuwa ni star, ni msanii pia kioo cha jamii, sio kama kila mtu atakuongelea in positive way, kuna watu atakuongelea in negative way. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinamfanya msanii kupata changamoto, na unajua bila haters sometimes huwezi kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo haters wanatakiwa wawepo ili tuzidi kupata changamoto mpya na kufanya vizuri katika muziki. Konde Music Worldwide iko na watu wengi sana. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja tunakaa, tuna brainstorm kuhakikisha kwamba tunapata vitu tofauti tofauti vya kufanya. Kwa hiyo ni idea ya staff wa Konde Music Worldwide. Yeah. Mi naona ni kitu cha kawaida tu, ni kitu poa. Dudu Baya bro, na tunamheshimu sana. Kwa hiyo hamna tatizo lolote na hatuoni kitu chochote kibaya.
Bwana Mchopa anasema kuwa Dudu Baya hana tatizo lolote na Konde Gang. Sasa mfuatiliaji wa Top Level Tz, huyu ndio ni kiongozi. Kama unamuona huwa trip nyingi za Harmonize na yeye anakuwa anakuwepo. Kila Harmonize akiwa awe ni Ulaya, awe Nigeria, awe Tanzania, huwa Mchopa lazima awepo katika trip hizo. Na Mchopa, mimi napenda kusikia neno la mwisho ambao utawapa mashabiki ambao wanaipenda Konde Gang na wanampenda Konde Boy. Unaweza ukawaambiaje kwa mwaka mpya huu 2020 katika uongozi mzima vile ambavyo mmejipanga? Ukiona Bosi Jembe, Mchopa, DJ7, tunamuona Mjerumani. Kuna vitu vipi ambavyo mmeviandaa kwa mwaka huu 2020 kwa mwanamuziki mkubwa sasa hivi Tanzania Harmonize?
Ni kuendelea tu kufanya kazi nzuri, na kama nilivyokuambia kwamba project ambayo inakuja ni Afro East album. Kwa hiyo Watanzania, mashabiki zetu waendelee kumsupport Harmonize kuhakikisha kwamba kila anachokifanya wana support. Kwa hiyo ni kazi nzuri, project nzuri sana. Yes, kuna game for everybody.
Konde Gang for everybody. Mfuatiliaji wa Top Level TZ, kwa ni interview fupi na manager ama kiongozi ambaye yupo pale Konde Gang Worldwide. Mimi ni Steven Ngovi, Ngovi the Don. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kwenye Instagram tucheki hivyo hivyo kama Top Level TZ. Thank you.